Na wakati huo mamia ya Wakenya hii leo walijitokeza katika sehemu za burudani kwa shamrashamra za Krismasi licha ya gharama ya juu ya maisha. Wafanyabiashara walilalamikia kupungua kwa mauzo mwaka huu wakiitaka serikali kulegeza kamba kwenye ushuru wanaotozwa. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, maeneo ya burudani yalifurika watu huku kila mmoja akitoa jumbe za heri njema.
Taswira katika ufuo wa Kenyatta, kaunti ya Mombasa. Kama desturi, maelfu ya watalii wa humu nchini na wa kigeni walifurika hapa kwa sherehe za Krismasi. Licha ya idadi hii kuashiria uwepo wa ustaarabu, waliojitokeza walilalamikia gharama ya juu ya maisha.
Sina shopping kwa nyumba ya kukula, imagine. But unaweza toka na kale kamtumba kako ulikuwa umebuy. Yeah, tokelezea, hakuna mwenye atajua kama hauna food kwa nyumba.
Muungano wa mikahawa nchini unasema mikahawa imenakili ongezeko la asilimia 35 ya watalii wa kigeni ikilinganishwa na mwaka jana.
Kwa mfano watu wangesafiri na kuweza kuwa na shughuli zingine nyingi katika likizo zao, lakini kwa sababu ya ongezeko la gharama ya maisha ni kwamba wengi wameamua kusafiri lakini kupunguza spending ama matumizi wanapokuwa katika likizo zao.
Vilevile, kwenye ukumbi wa Uhuru kaunti ya Nairobi, familia nyingi zilijitokeza kusherehekea Krismasi huku watoto wakifurahia michezo mbalimbali iliyoandaliwa hapa. Baadhi ya familia walibeba chamcha kutoka nyumbani ili kupunguza matumizi ya fedha wakati huu.
Nimekuja leo kusherekea Christmas na watoto yangu hapa, hata kama hali venye hiko ya hii nini hii serikali, hata kama maneno ni nkali, lakini nimesema tu nisiwe mchoyo, sherekee na familia.
Na katika kaunti ya Nyeri, wafanyabiashara walilalamikia idadi ndogo ya watu waliojitokeza haswa katika sehemu za burudani. Licha ya hayo, wachache waliojitokeza walipata fursa ya burudani ya kipekee, vikaragosi hawa wakiwafurahisha watoto waliohudhuria.
Tunaweza sema haijakuwa sawa kabisa kama zile ile miaka ingine, kwa sababu labda uchumi imegonga kila mwananchi, na tunatarajia mwaka ujao ama mwaka tukiendelea, biashara za hoteli zitarudi mahali zilikuwa.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.